Wa kaunti hiyo Jeremiah Lomorukai amewataka wafanyikazi wa kaunti hiyo kuhakikisha kuwa wanawahudumia wananchi ipasavyo bila ubaguzi wa aina yoyote. Gavana Lomorukai aidha amewahakikishia wakazi wa Turkana kuwa watashuhudia maendeleo ya hali ya juu zaidi chini ya utawala wake. Akizungumza wakati wa kuapishwa kama waziri wa kaunti hiyo, Gavana Lomorukai ametoa
Na pia wanaongea ongea ovyo ovyo. Kwa hivyo wacha niwaambie serikali ile iko ni tofauti. If you are not ready to work with this government, please exit as soon as possible. Kama utakuwa unatukana watu, unapata madriver ya watu wa gari unatusi, my friend, you are a friend to a letter of interdiction. Kwa hivyo watu kama hawa wale wanatisha watu kwa sababu wanafikiri opposition sijui walipewa na nani. Hiyo opposition kama hutaki itapeanwa kwa watu wengi. Wako hapa wengi wanataka hiyo kazi.
Aidha, Lomorukai amesema kamwe hatawaacha kuendelea kushirikiana na Rais William Ruto na kutaka baadhi ya viongozi walioko upinzani kuungana na serikali ya Kenya Kwanza kwa manufaa ya mkazi wa Turkana.
Sasa mimi sasa wacha nichape na Ruto kazi, si ndio? Because mimi natakanga yule mtu atanisikia, si ndio? Kwa hivyo mimi nikiwa Jeremiah, I am ready to work with the President of the Republic of Kenya. Kwa sababu chama sio service kwa watu wetu. A party is just a vehicle that drove us to some point. Lakini tumefika hiyo point. Na pia tulifika kistyle. Si ndio? Si tulifika kistyle na kwa bidii. Kwani hiyo bidii ni ya kuchezea?
Mawaziri 10 wamekula kiapo hii leo ili kuhudumia wakazi wa kaunti Turkana ambayo inakumbwa na matatizo chungu nzima, hususan baa la njaa na ukosefu wa maji. Mawaziri hao ni pamoja na Wangiro James, waziri wa majanga na utumishi wa umma, David Erukudi, waziri wa kilimo, Peter Akono, waziri wa ardhi, Patrick Losike, waziri wa uchukuzi na Elizabeth Lote, waziri wa masuala ya biashara, jinsia na vijana. Samidika, LookUp TV.